Kwanza niseme kwamba mimi nimeanza kumjua marehemu Mzee Lowassa kwa miaka mingi kwa sababu mahusiano yetu ni ya kifamilia. Nilisoma na kadeti ambaye Fredi sasa hivi ni mheshimiwa mbunge wa jimbo la Monduli katika miaka 90 kwa Ilboru, yeye alikuwa mwaka mmoja nyuma. Kwa hiyo katika ukubwani, kabla hajawa waziri mkuu, familia walikuwa wanapenda kuja kwa mapumziko Zanzibar, na kazi yangu kubwa mimi ilikuwa ni kuwafanyia booking za mahoteli. Nilikuwa napata tabu kwa sababu wakati mwingine wananiambia wiki moja kabla ya Christmas, lakini nilikuwa kwa mahusiano nilikuwa nao na mahoteli, tulikuwa tunafanikiwa kuwafanyia booking zao. Moja ambalo nilikuwa nikilipenda kwamba Mzee Lowassa alikuwa pamoja na familia, alikuwa yeye ni mtu katika wanasiasa pekee walikuwa wanakuja kupumzika Zanzibar, wanasali hapa katika kanisa lake lile la Mwanakwerekwe, alafu anakwenda katika mapumziko. Kwa hiyo alishawishi na kuonyesha njia kwa watu wengi katika maeneo hayo. Lakini pia kisiasa alikuwa ni mtu ambaye ana busara, hajibagui sana, alikuwa anapenda kukaa na vijana. Kwa hiyo kutia story, kukaa naye utajifunza mengi. Na mimi nilianza kumkubali sio kwa sababu nimesoma na Fredi, lakini baada ya kukaa naye nilijenga mahusiano naye peke yake. Kwa hiyo alikuwa ni mzee lakini pia rafiki. Na kwa nafurahia kitu kama hicho kujivunia, kwa sababu anapokuwa mtu rafiki yako unapata kujua mengi. Lakini hata katika mbio za urais wa Zanzibar katika miaka huko ya nyuma, katika awamu tofauti, nilikuwa napata kukaa naye na kuzungumza, na mengi alikuwa ananiambia kuhusu siasa Zanzibar kabla hata kuelekea kwenye serikali moja ya kitaifa. Kwa hiyo marehemu alikuwa na vitu viwili zaidi, naweza nikasema pia ushawishi, lakini pia alikuwa mtu ambaye ana msimamo. Hoja yake moja ambayo mimi kweli nilikubali alipozungumza swala la bomu la ajira katika bungeni, na alisimama nalo kwa sababu alisema katika mtazamo kama wa nchi, lakini pia aliweka katika perspective ya global issue, kidunia, kwamba hii ni hoja ambayo inabidi tuizingatie. Na nafikiri ile kutokana na mazungumzo yale aliyosema hata katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, nafikiri alikuwa mwaka 2010 iliingizwa, nafikiri kama sikosei. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu ninavyomkumbuka kwa nyuma ni katika hayo, lakini kubwa zaidi sasa kuelekea katika mbio za safari za urais ambazo 2015 nilishiriki katika kumsaidia, lakini pia nilimwamini na alikuwa anakuja sana hapa nyumbani kula chakula. Tulikuwa tunampikia sana pilau akija, na vitu vingine alikuwa anapenda kula, chai, maziwa. Kwa hiyo wageni wake walikuwa wanapata kukutana nao hapa. Nilifurahi sana kwa sababu kwanza anapokuja tunapata muda kuzungumza, lakini pia alijenga mazoea hapa nyumbani, ikawa kama ni sehemu ya kukutana na watu wake. Kwa hiyo aliniamini, lakini pia alinipenda. Yako maeneo ambayo unaweza ukasema ukamzungumzia katika kisiasa, hasa kuelekea 2015. Mie nahisi kwamba ushawishi wake hata katika kutangazania pale Sheikh Amri Abeid Stadium Arusha siku ile, watu waliokuja, viongozi na chama, yani yalionyesha kwamba Mzee Lowassa alikuwa anakubalika na makundi tofauti ndani ya nchi. Hata sisi kwa upande wa Zanzibar tulikuwa na wenzangu ambao tulikuwa tunamuunga mkono. Kwa bahati mbaya chochote ambacho Mwenyezi Mungu anakuwa anajalia kimeshaandikwa, hatukufanikiwa, lakini yeye alikwenda katika chama kingine, mimi nilibakia huku, lakini na imani kwamba ndani ya moyo wake bado alikuwa na sehemu ambayo ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia kwa vile ndoto yake ilikuwa kuwatumikia Watanzania, tumeona katika uchaguzi ule alileta ushindani. Mimi niseme tu kwamba Mzee Lowassa kwa kweli ni katika wanasiasa unaweza ukasema hajakuwa rais wa nchi, lakini kimtazamo vile alivyotoka katika siasa zake, tunasema ni rais ambaye hajafanikiwa kuwa rais, lakini aliyakaribia lile neno la urais. Hakuwa rais, lakini alivyokwenda na zile siasa zake ndo hakubahatika kuipata hiyo nafasi, ila ile heshima watu waliokuwa wakimpa katika uhai wake na jinsi watu walivyokaa naye, ni mwanasiasa pekee mwenye ushawishi na alikubalika na kupendwa sana. Mimi nilibahatika mwaka juzi Baada niliposikia anaugua, nilimwomba Rais Mwinyi anipe ruhusa kwenda kumwangalia Johannesburg, South Africa. Na namshukuru Mheshimiwa Rais alinikubalia. Nikaenda South Africa kwenda kumuona, na hiyo ndio ilikuwa na mara yangu ya mwisho kumuona, na nilijihisi kama nilikwenda kumwaga kwa upande mmoja. Kama nitasema kwamba jambo ambalo Mheshimiwa Lowassa ametufundisha sisi wanasiasa ambao tutasema ni vijana ni kwanza kujiamini. Yaani unapotaka kufanya jambo kwenda nalo. Yeye aliondoka mwaka 2008 baada ya kujiuzulu waziri mkuu. Kama unavyoona, yani aliweza kuja mpaka akafikia nafasi yake ya kukubalika tena katika jamii. Kwa hiyo safari yake kwamba alikuwa anachokisema anakiamini, hata michango yake bungeni. Nilikuwa nasoma makala moja leo asubuhi, nasema kwamba Mzee Lowassa hata alipokuwa mwenyekiti wa kamati, ni akiingia katika kamati zao za bunge watu wote walikuwa wanasimama kwa sababu ile heshima wanampa kutokana, sio kwamba alikuwa waziri mkuu staafu tu, lakini ile heshima na utashi wake mwenyewe na mvuto aliokuwa nao. Kwa hiyo mimi safari yake ninachukulia kutoka miaka 90 wakati ninapomtambua, na nilikuwa napenda kwanza alikuwa vile anavyoweza uwezo wa kuzungumza jambo, maki akisema unajisikia raha kumsikiliza mwanasiasa yule. Kwa hiyo kwanza kujifunza na kulichukua kwamba sisi kama vijana yale ambayo alikuwa akiyasema tuyakumbuke na tuangalie kipi unaweza unapokisemea jambo basi ukiseme kutokana na vile unachokifahamu. Alikuwa yeye anakifanyia utafiti, alikuwa anasikiliza watu pia. Kwa hiyo mimi nahisi mengi ambayo alikuwa anaamini hatokani na yeye mwenyewe tu peke yake. Yaani anachukua mambo ya wenzake anayachanganya, alafu analiweka katika nafasi nzuri. Kwa hiyo alikuwa msikilizaji mzuri, na naamini hata marafiki zake ambao kwenye siasa waliotoka nao wakimjua katika hilo.